Kazi uko kwa company tunaenda. Si uko kwa line unatumika kama kwa kompyuta. Wewe utaanza kujikuna kuna, unaanza kuangalia viatu. Supervisor atakuachilia hapo. Go home. Go home. Kwa kazi ya Mungu tu attentif. Il faut être vigilant. Il faut tirer l'attention pour accueillir la parole de tuwe macho ili tupokee nini? Neno. Kwa sababu neno la Mungu litaendelea. La parole de Dieu continuera miaka na miaka, dans l'éternité, litakuwa milele na milele. Huyu mlemavu akawa sasa na homework. Wakamwambia hatuna pesa. Ni kusema roho yake imeshuka chini. Hatuna, na alikuwa anatarajia nini? Hatuna, roho inashuka chini. Hatuna fedha. Vitu viwili, hatuna fedha. Hawa wageni. Hii vitu leo nimepata mikoshi kabisa. Hawana pesa, nimewakazia macho. Lakini Biblia inasema waziwazi, kwa sababu walikuwa na imani, wakamwambia kile tulicho nacho tutakupa katika jina la Yesu. Sote amen. Sote amen. Biblia inasema waziwazi, neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu laondoa milima. Neno la Mungu, neno la Mungu labomoa milima. Linabomoa milima. Neno la Mungu lina nguvu kuweza kubagu hata kuseparate maji. La mer Rouge. Bahari Nyekundu imegawanyika mara ngapi? Hamjaimba. Imegawanyika mara tatu. Wamoja ataimba mara tatu. Imegawanyika mara mbili kwa sababu neno lilisema nyosha mkono juu ya nini? Ya bahari. Mtumishi wa Mungu Moses akanyosha nini? Mkono wake ulikuwa ndani fimbo. Neno la Mungu ni fimbo inayotuongoza. Maji yakagawanyika, wakakanyaga pakavu. Farao na askari zake na farasi zake na bunduki zito zito wakaja wakiwafuata wana wa Israeli. Si ni Biblia? Biblia inasema waziwazi, haina woga. Kwa sababu neno liliamuru maji yagawanyike. Walipovuka ngambo wakamwambia Moses, geuza fimbo yako tena kwa maji. Maji yakakutanana. Farao, askari zake, silaha zito zito zote, Biblia inasema zimeonekana mara tena. Dispari. Dispari. Ni kusema sote amen. Ama nimeenda mbali. Sote amen. Sote amen. Farao ni shetani, ana silaha zito zito. Asiweza kuangusha kiboko pao. Wewe utafaulu Amerika. Wewe utapata kazi. Wewe umekuja za wagani Amerika. Hizo ni bomba naangusha kazi yake ni unaona asubuhi ni lazima ajue menace zile za kukuatakisha kumate atatu zile bomba kidogo pop pop ukiwa distract atakudistract des années des années utashika hata kitu. Lakini asubuhi neno la Mungu linasema usiogope, ne pas peur. Usiogope, niko pamoja na wewe. Haleluya. Ndivyo Biblia inasema ni mara 365 kama siku za mwaka. Biblia inasema usiogope, ne pas peur, ne pas peur. Ukiamka tu mtoto wa Mungu, Biblia inasema ne pas peur. Tu vas. Usiogope, niko pamoja na wewe. Unaogopa nani? Kitu gani unaogopa duniani? Mwimbaji amesema sitaogopa duniani. Katika dunia sisi ni wafalme wateule wa Mungu. Mlemavu akawa na nafuu. Yule alikuwa amekaa kwa lango akakuwa mzima. Biblia inasema akarudi nyumbani akimchezea Mungu wake. La plupart des gens sont paralytiques dans l'église. Watu wengi ni waparalitiko kanisani, miguu yao haitembei kanisani. Wakisema tuende kwa kazi ya Mungu, hiyo nani ya pastor? Hiyo uimbaji kwanza nitatoka kwa uimbaji huyo. Nakwambia usipoimba hata miti wataimba. Wanakuambia ujiunge na kundi ya waimbaji, unaona hiyo kwaya ni ya furaha ama ni ya Mutama ni ya Alina ama ni imbe tu kwa utukufu wa Mungu. Kuko siku utabarikiwa kwa hiyo kipawa chako. Kama mimi ni pastor nihubiri kwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu kuko.
Nilipa. Haleluya. Kazi zetu zinapimwa. Huyu mlemavu akawa na imani ya kupona. Biblia inasema waziwazi, akawakazia macho, lete attentif. Wakati alikaza macho akapona, akapata msaada wa uponyaji. Amerika wanasema kitu kizuri napenda. You need help. You need help. You need help. You need help. Ukifika, you need help. Hiyo ni neno naipenda sana. Nasi hiyo naipenda. I love this word. Afrika tuseme hiyo. Afrika no. Lakini ukiingia office, need help. You need help. Na hiyo kitu hata wewe hawajakujibu nasikia, si ndio? At least hiyo kitu ni Amerika mko watu wazuri kweli. Ukikaa unaingia tu, you need help? Yeah, I need help. Okay. What happened? Anaanza kuuliza. Hey, this, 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 okay, okay. Lakini kwetu huko tumekomalia Afrika, hamta hata kwambia you. Wewe ukafanya nini? Si ndio? Kwa ofisi. Nyinyi ni watoto. Ofisi ninadanganya ndugu yangu. Ofisi zetu huko sidanganye na nchi zetu. Kuliko kwa kupokea kwa hata kwa kuintimidate kusudi ulegee kwanza upoteze hata equilibrium. Eh? Nani alikuonyesha hapa? Eh? Nani alikuonyesha hiyo ofisi? Nani anakuambia? Unaanza kuambia ni mtu mmoja wa kazi yena. Kwa sababu gani? Wewe huko unahitaji msaada huyo mtu, endapo utafanyia hapo ni za kukushusha tu. Sasa hapa katika kanisa Roho wa Mungu anasema you need help. Amen. Today you need help. You need help. Okay. Huyu mgonjwa akahitaji usaidizi. Maandiko nasema akasimama kwa imani, akatembea na miguu yake. Mkusema Biblia inasema huo muujiza, akaruka kanisani. Miguu yake ikaanza kumchezea Mungu. Christian Church International tumekuja tuifungue, tuseme kwa lugha ambayo tunaisikia, tumchezee Mungu. Vijana wetu, wamama wetu, wazee wetu. Unaona wakina Simo pale wanang'ang'ana tu kwa huduma. Hii huduma nimeona Mungu ameita kabisa. Miaka yote tuko hapa, vijana mnaona, haleluya. Wazee wote tunakuja tutumike, hatuna uzee katika kanisa. Hata uzee wetu tutaendelea kuwa na nguvu. Wakati huu tunao ni wakati wa kuoza, tunaweza kujioja, tuangalie kwa mioyo yetu. Kwa nini siendelee kukomaa kiroho? Ni swali nitawauliza nyinyi wote. Mnasoma Biblia? Mnasoma Biblia? Si ni kesho. Vous lisez la Bible? Usidanganye. Nataka ulize. Vous lisez la Bible? Mnasoma Biblia? Acha niulize mstari wa kwanza. Tangu Monday mpaka leo mmesoma Biblia? Kuna mahali mmesoma katika Biblia? Hii mstari ya kwanza kwanza, mwache wa ile ya pili. Kuna wale alama ameweza kusoma Biblia? Nyosha mkono. Tangu Monday mpaka leo umewahi kusoma mstari mmoja wa Biblia? Okay. Mstari wa pili. Kuna wale ambao wameweza kusoma Biblia? Line ya pili, second line. Kuna wale ambao wamesoma Bible? Okay. Mstari ile ya nyuma. Mmejaribu? Msidanganye ni kanisani. Mmewahi kufungua Biblia mkasoma mstari hata moja? Hiyo darasa nyingine ya nyuma. Kuna wale ambao wameweza kujaribu ila mstari, kuna wengine wameweza kusoma hapo nyuma. Ni kusema haleluya, sio kusema pastor na nitorejewa. Napenda kuambia wewe kama ni mwanafunzi mzuri, ni lazima ufanye homework kiroho, ufanye exercise, usome Biblia. Biblia kuna maneno mengi, Biblia ina majibu mengi. Haleluya! Sio hapa Sunday tu. Hata uko kwa chumba chako umekusha kunywa chai, umeoga, ukisoma Biblia utakuta majibu. Hata siku moja nilikuwa na swali nataka kumalizia. Nikakaa kwa gari, huyu manager alikuwa ananiambia nimngojee. Nikasema huyu manager anakuja lakini ninamuogopa sana. Nikasema kabla hajakuja, nikasema nifungue mstari mmoja wa Biblia. Ule nitakulana nao njoo utakuwa ni jibu yangu. Mwache niwaambie, Mungu mnasoma Biblia. Wakati nimefungua Biblia nikasoma Zaburi ya Ya mia, Zaburi ya 103. Saa tua. Nani anaweza kusoma hapo kwa Kiswahili tu? Nilipoangalia kusoma hii mstari kidogo tu, nikasema hata manager akikuja hakuna shida. Lize Psalms 103. Saa tua. Hiyo mstari tu. Yule aliyepata some. Kama mjapata naendelee. Saa tua.
Nasoma kwa jina la Yesu. Bariki Bwana e nafsi yangu, na vyote vilivyo ndani yangu vibariki jina lake takatifu.
Shuka chini.
Bariki Bwana e nafsi yangu, wala usisahau baraka zako zote.
Amen. Lizana anglais. Read in English. Yeah.
Psalm 103, 1 and 2.
103. Yeah.
Praise the Lord, O my soul. All my inmost being, praise his holy name. Praise the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Amen. Hallelujah. Wakati nimesoma hiyo neno nikasema hata supervisor akuje nimejibiwa. Bwana alipokuja nikashangaa akabadilika vitu vingine akawa anauliza yote anaweza fanya hivi fanya hivi. Interview yote kamalizika haraka. Hey, hallelujah. Sienda tunakucomplicate. Vyote hakuniuliza hii maswali ya mistari ya mrefu mrefu, yote ikabadilika. Kwa sababu kikaa katika neno litakufunua. Mahali unakata kwa gari yako, watu wengi gari zao watembee na Bible. Wangapi wanatembea na Bible ndani za gari zao? Wangapi? Ni lazima katika, kama uko na gari unatembea na Bible, hapo umejiua kabisa. Mzee mmoja alitembea akasahau license yake. Polisi akamstop. Stop. Akamwambia nipe license yako. Huyo mzee alikuwa mahiri sana. Akaangalia Bible, akafunga akampea polisi. Polisi akamwambia nakuomba license. Akasema hiyo ndio inanipeleka, sina ingine license. Ni kusema aliona amesahau license nyumbani, akasema kama hili imepotea, imebaki nyumbani nje na tena. Polisi akamwambia mimi nakuomba license sio Bible. Akasema nimeiacha nyumbani lakini hii kama imebaki nje inaniongoza. Akamwachilia akaendelea. Ni kusema rekodi zetu kama tuko ndani ya Bible tutakuwa watu wazuri sana, hata government itakuheshimu. Amen. Biblia ni nzuri sana. Bila kuwachosha ndugu zangu, nahitaji leo tujue kama ulemavu tulio nao wa kiroho, tusimame twende katika njia za kiroho, ulemavu wetu uende kuondoka. Na Yesu akasema ishara zitafuatana waaminio, wale watu watakaoniamini, wale ambao watafuata nyayo zangu, hao nitatembea na wao. Haleluya! Biblia inasema waziwazi, aliye mlemavu atapona. Hii wiki tumeshika ni wiki ambayo tunatayarisha meza ya Bwana, na hiyo meza ya Bwana tutaifanya next week, si ndio? Mnakumbuka next week tutakuwa na meza ya Bwana, lakini watu wanahitaji tu wewe siku ndio uanze kutafuna tafuna, wewe utakula vitu vitakuumiza wewe. Jitayarishe kwanza. Haleluya! Ujitayarishe kiroho, uombee siku hiyo, na ile ukumbusho iwe ukumbusho kabisa, isiwe kawaida. Ujue umekumbuka kifo cha Yesu, ujue umekumbuka hata kurudi kwa Yesu Kristo. Katika kukumbuka kuna kuweka kiroho. Hiyo siku tunakaribia meza ya Bwana, usikuje tu kula na kumeza. Hii sio kawaida. Ujue kwamba ni muda wako na Mungu wako. Haleluya. Hiyo ulemavu ulikuwa na hiyo miaka yote na tangatanga. Hii ni kanisa na kupea uhuru wa kuomba. Kama umekaa katika Marekani haujaweza kustawi mzuri, sasa Water Plus. Hii ni nafasi yako. Mlango umefunguka. Hudumu uliyofanya huko kwetu kuja ifanya hapa kanisani kwa utukufu wa Mungu. Hakuna mtu aliyekuwekea, hakuna stop mbele yako isipokuwa wewe unajiwekea. Ukuje uko free katika kazi ya Mungu, umtumikie Mungu na furaha na upendo. Tuwe na umoja, unity. Tutembee pamoja, tujadiliane pamoja, tuchangie, tuangalie yale yaliyo ni magumu, tuweze kuyatatua pamoja. Ndugu zangu, ningewasihi sisi wote tusimame kwanza, hata waplezo kama wanaongeza pale, nilikuwa nahitaji tuingie kwa hiyo wimbo moja, tukiimba katika usisimuko. Napenda siku ya leo